Mombasa.
Na kutoka Mombasa tuelekee kwa majirani sasa, ambapo baada ya miezi miwili iliyokumbwa na msukosuko wa serikali yake, Rais William Ruto hapo jana aliondoka nchini kwa mara ya kwanza kwa safari ya nje ya Kenya. Rais alisafiri kuelekea nchini Rwanda ambapo alihudhuria hafla ya kuapishwa kwa Rais Paul Kagame kwa muhula wa nne wa urais. Rais Ruto amekabiliwa na wimbi la maandamano ya vijana na hata kugeuza baraza lake la mawaziri. Hajaondoka nchini tangu tarehe 15 mwezi Juni. Emmanuel To na taarifa hii.
Angekuwa kwenye safari yake ya 66 ya nje ya nchi kama angeendelea na kasi ya wastani ya safari tatu kila mwezi tangu kuchukua usukani wa taifa mwezi Septemba mwaka 2022. Hata hivyo, Rais William Ruto leo alipiga safari yake ya 63 tu baada ya kulazimika kuwa nchini kwa siku 57 tangu maandamano ya Gen Z yaanze nchini tarehe 18 Juni. Rais Ruto akifika mjini Kigali, Rwanda Jumapili kwa sherehe ya kutawazwa kwa Rais Paul Kagame kwa awamu ya 4 ya urais. Kabla ya kutia kikomo safari zake, Ruto alikuwa amezuru Uswizi, Italia na Korea Kusini mwezi Juni pekee. Kabla ya hapo alikuwa Marekani kwa ziara rasmi. Kule Rwanda, Ruto alionekana akitagusana na baadhi ya marais wengine ambao walihudhuria hafla hiyo, taarifa Ikulu ikisema Ruto alipata mwaliko huo kwa sababu za ushirikiano wa miaka nyingi wa Kenya na Rwanda. Rais Kagame aliapishwa katika uwanja wa Mahoro mbele ya halaiki ya watu, akiahidi kuendeleza kazi aliyoanzisha tangu kuwa rais wa taifa hilo.
Wa Repubulika y'u Rwanda akaba ari nawe mugaba w'ikirenga w'ingabo z'u
Kagame amekuwa rais wa Rwanda tangu mwaka 2000 na pia kuhudumu kama kiongozi mkuu wa taifa hilo tangu mwaka 1994 baada ya mauaji ya halaiki. Emmanuel Toruninga, Citizen, Nairobi.
Familia moja